Nimekuwa inspired kuandaa makala hii kutokana na elimu ya saikolojia ambayo nimekuwa nikiitoa kupitia Daktari Hewani. Na nimekuwa nikipokea maoni na maswali na kugundua kuwa watu wengi wako na hili tatizo ikiwemo mimi mwenyewe. Na nimeona niwe mfano kuongea kwa niaba ya wengine. Watu wangu wa karibu wameona kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu biashara yangu ya Bepari PC imekuwa sana. Nimekuwa nikipokea simu na SMS za wateja zimeongezeka. Hii ilinifanya niwe busy kutumia muda wangu kushughulika na wateja. Mara kadhaa nilikuwa nikiskip kwenda wodini lecture. Ilifika kipindi nilikuwa sijali chochote, nitapokea simu na kujibu SMS ya mteja wodini au lecture room. Kadri wateja walivyoongezeka, niliona inanihitaji sana kuwa busy na business kuliko kitu kingine. Nikajaribu kutafuta balance kwa kufanya mazoezi ili ni refresh na kuwa na new start, lakini siku zilivyoenda maisha yangu yote yakaangukia kwenye business. Kitu chochote kisichohusiana na business niliona kama kupoteza muda. Nikawa nawaza sana kuhusu kesho yangu kuliko leo yangu. Nikawa sina muda na marafiki. Mahusiano yangu yakavunjika sababu ya kutompa attention. Siku zilivyokwenda nikawa naongeza my to do list ili nizidi kuwa mbunifu kwa biashara yangu. Nikafungua business nyingine ya Smooth pamoja na kuendesha elimu ya mtandaoni kupitia Daktari Hewani, ambavyo vyote vilinihitaji muda wangu kuviendesha. Iliongeza ubizi zaidi na zaidi, kwani sikuwa na msimamiaji, hivyo ilinibidi mimi mwenyewe nijigawe na kufanya kazi kwa bidii. Wateja wakawa wanaongezeka, nikawa napata wasiwasi wa kukosa kuwauzia bidhaa zangu, hivyo ilinibidi kuongeza network ili kukidhi uhitaji. Hii ilihusisha kutafuta new supplier wa PC na bidhaa zote za laptop. Lakini matokeo ya haya yote yalianza kujionyesha. Nikaanza kupata hisia za kukosa muda, maana demand ilikuwa kubwa kuliko uwezo wangu. Kadri siku zilivyokwenda, utendaji kazi wangu uliathirika kwa kiasi kikubwa sana katika kila nyanja. Nikawa sipati usingizi, siko motivated kuwajibika katika kile kiwango nataka. Nikawa mtu wa kujilaumu juu ya mistake nilizozifanya zamani. Kuna muda unafika nikawa siwezi kufanya chochote. Nikaanza kuchukia biashara na kila kitu nilichokuwa nakifanya. Nikajiuliza swali, ni nini hiki napitia? Nikapitia elimu ya saikolojia mtandaoni na kugundua kuwa nipo na tatizo la kisaikolojia la anxiety and depression, yani kuwa na hofu na mkazo. Naondokaje katika hili tatizo? Nilipata kupitia njia ya kuepukana na hofu pamoja na mkazo, lakini kwangu nilipenda moja ya kusafiri, going on vacation. Naenda wapi? Wazo la kwanza kuja kichwani ni kwenda nyumbani Mbeya, sababu ni miaka 2 sasa sijaenda home. Niliona huu ndio utakuwa wakati mwafaka, kwani nyumbani kuna utalii mwingi sana. Zaidi nilipani kwenda kutalii Kisiba, na kwa kuwa nitakuwa karibu na watu ambao moyo wangu uko kwao, basi nitaenjoy kuwa nyumbani. Nitarefresh mind yangu, nitaanza upya na kuja na energy ya kutosha.
Hello. Shikamoo. Nataka kuja huko.
Baada ya plan A kufeli, nikaja na plan B. Naenda Mikumi National Park mkoani Morogoro. Nilimpata mwenyeji aliyenipa bajeti na gharama za huko. Nikaanza kufanya maandalizi. Baada ya kumaliza maandalizi, nikaanza safari. Nilianza trip ya kilomita 300 kutoka Dar kwenda Morogoro nikiwa nimeongozana na videographer wangu. Safari ilikuwa poa japo tulichelewa kufika, but we made it. Tulifika reception tukamkuta mwenyeji wetu, tukakamilisha taratibu. Ilinibidi kuzima simu nisiwe distracted na negative world ili ni enjoy what is happening at the moment. Tukaanza safari ya kuingia mbugani kilomita za mraba 3,000. Kadri trip ilivyoenda mood yangu ikawa ina change.
Tushaanza safari, tunaelekea mbugani kwenda kutalii. Hali ya hewa ya hapa ni nzuri sana, iko poa, imetulia sana. Nahisi tutaenjoy sana siku ya leo.
Kila moment ilikuwa ni mpya kwangu. I was so excited to share that experience for the first time of my life. Tulikuwa wawili lakini company na tour guide ni kama watu 10. Ni watu poa sana, very loyal down to the S.
Ilifika time nikaona yes, hii ndio purpose ya maisha. Zaidi my take kwa vijana wenzangu ni kuwa tunakuwa stressed sana na past pamoja na future zetu, na huku tukisahau kuishi the present moment. We should cherish the present moment cause no one care about our past and the future. Zaidi huwa ina drain energy yetu na kutufanya tuhisi kama tunakosa muda, ambapo hutupelekea kuwa na anxiety and depression. Kwa sasa najisikia kama ni mtu mpya. Niko tayari kuanza upya katika kila nyanja ya maisha yangu. The trip was really nice. Tumeona wanyama mbalimbali. Ilikuwa ni moja ya siku bora sana katika maisha yangu. Sijihisi upweke. Na feel kuwa motivated like never before. Najihisi kutamani kufanya vitu vipya. Niliona kama uoga na mkazo niliokuwa nikipitia wiki kadhaa nyuma umeondoka wote. Ningependa kukupa ushauri ambao nilipewa na mentor wangu. Advice from my mentor, Chief Neurosurgeon Max Gama Moi. You should cherish the present moment, akiwa na maana kuu mbili. Moja, ishi kama mnyama, akiwa na maana kwamba gunduzi nyingi zilizofanyika duniani ni kutokana na baadhi ya watu kuangalia namna wanyama wanavyoishi. Mfano gunduzi za ndege, meli, watu waliangalia namna ndege na samaki wanavyoishi katika mazingira yao na vingine vingi. Hii ina maana watu wanaokuzunguka wana msaada mkubwa katika maisha yako. Chukua tabia njema kutoka kwa watu waliokuzunguka. Copy good behavior that are good to follow from people around you. Namba 2, know your life objective. Jua purpose ya maisha yako. Hii itakusaidia kushinda nyakati ngumu kama vile wakati wa mkazo na mawazo.
Guys, for sure I'm feeling very great for sure. Yani this trip made my days like never before. Yani natamani kila mmoja, yani kila mmoja ambaye anapitia kipindi kigumu, anapitia mawazo, anapitia mkazo, yani anxiety and depression, apate wakati wa kutoka pale alipo na kwenda sehemu nyingine, asafiri, aende on vacation ili apate kuexplore mind yake, pia apate dopamine detox, kwa sababu watu wengi ni kwamba tuna tabia, tunategemea furaha yetu itokane na social medias ambazo mara nyingi zinakuwa zinatujaza vitu negative katika mind zetu. Kwa hiyo kwa mimi hapa siku ya leo nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy sana sana sana, kama unavyoona kuona wanyama, kuna pundamilia pale, wanyama mbalimbali nimejionea. Guys, ningependa kuongelea sponsor wa hii trip. Hii trip imekuwa sponsored na Bwepali PC pamoja na Liz Muz. Bwepali PC ni wauzaji wa PC pamoja na vifaa vya laptop, wanapatikana maeneo ya Magomeni, Mapipa pale ukifika. Wanapatikana kwa namba za simu 0620 53 63 74. Kwa kama unahitaji PC au kifaa chochote cha laptop, wasiliana nao. Ni trusted brand kwa kuuza vifaa vya laptop. Pia Liz Muz. Liz Muz ni wauzaji wa smoothies mbalimbali za matunda, wakiwa wanaenda na motto kwamba your health, your wealth. Wanapatikana in between Muhimbili University pamoja na Muhimbili Hospital. Wanauza smoothies ambazo ziko za bei tofauti tofauti kutokana na ladha unaoitaka. Thank you so much kwa sponsorship. I really enjoyed it.